Masanduku yamebebwa, watu wameondoka. Sasa mambo haya, changamoto hizi ni nyingi mno maeneo yote ya nchi hii, na unajua uchaguzi huu ulivyo mkubwa, ulikuwa unawagombea nafasi zaidi ya nafasi 300,000. Kwa hiyo tunaendelea kukusanya huo ushahidi, tunaendelea kukusanya huo taarifa na tutatoa taarifa kamili. Lakini kwa picha ya awali tuliyoona kwamba changamoto zilikuwa kubwa mno, huu hauwezi ukaitwa uchaguzi. Ndio maana tunasema huu ni uchafuzi, na tutaendelea kutoa tathmini yetu kwa takwimu, kwa maelezo, kwa picha. Sasa hivi tuna binti amelazwa hospitali ya kituo cha afya Rufiji ambaye alipigwa baada ya kusimamia kura, kusimamia haki yake, watu walikuwa wanaiba kura, amepigwa. Matatizo ni mengi. Kwa hiyo hii muipokee kama taarifa ya awali, na tutaendelea kuelezea ukubwa wa tatizo ulivyo kwa mifano, kwa ushahidi. Kwa sasa, kwa picha tuliyopata ya haraka ya kikao cha jana ni kwamba huu haufai tena kuitwa uchaguzi. Tunachotaka ubatilishwe, uchaguzi uitwe upya. Sasa nakuja kwenye swali la ndugu Msuya kwamba ni asilimia ngapi. Bado hatuwezi kukupa asilimia kamili kwa sababu mambo yameenda yakibadilika. Kwanza tulikuwa tuna wagombea, kumbuka, alienguliwa, tukaendelea kusanya takwimu, wengine waliendelea na kampeni, wanakuja kwenye ballot paper hawapo. Kwa hiyo kuna matukio yote tunaendelea kuyarekodi kwa vizuri na kwa hakika, na tutoe hesabu kamili ya nini kilichotokea. Lakini mtakumbuka msemaji wetu wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa alishatoa takwimu ya watu walioenguliwa. Kwa hiyo baada ya hapo tutaendelea kutoa takwimu na matukio na mambo yaliyotokea, kura feki na mengine yote yaliyoendelea mpaka hapa tunapoongea. Lakini jingine ni kuhusu kwa nini 2019 tuligomea, alafu tukatoa matamko, alafu tukarudi mezani. Kwa hiyo imekuwa kama ni mambo ya kurudirudia kila baada ya miaka 5. Mimi nafikiri na ninaamini sisi kama chama cha ACT Wazalendo tunaamini kwenye kuwa sehemu ya mabadiliko. Tuliamini utawala wa Rais Samia ulivyotukaribisha mezani, ulivyoanzisha michakato mbalimbali ambayo ilipelekea kwenye kufanya maboresho sheria zetu, kanuni zetu, tukiamini kama kweli tunakwenda kuleta mabadiliko kwenye mifumo ya kidemokrasia na tukiamini kwamba kweli yaliyotukia 2019 na 2020 hayatotokea tena. Kama viongozi wa kisiasa, kama chama ambacho tunaamini kwenye taifa hili, tulishiriki kamilifu ili kuboresha demokrasia yetu, kujenga taifa letu na kuwa sehemu ya mabadiliko chanya kwenye chaguzi zetu. Lakini mtaona na mmeona yaliyotukia kwamba hii ilikuwa ni hadaa ya Chama cha Mapinduzi, na mambo yote yale yaliyofanyika ilikuwa ni sehemu tu ya kututuliza ili tukifika hapa warudie kile kile. Sasa mimi ninaomba waandishi wa habari hii tuiweke na tuichoree mstari kwamba 2019 imeisha, 2020 imeisha. Tumeshiriki kwenye michakato kwa lengo la kuleta mabadiliko bora kwenye hali na demokrasia ya taifa hili. Hapa tulipofika, sidhani kama kuna kurudi nyuma tena. Tutaendelea kusimamia misimamo yetu, kusimama kidete, lakini mwisho wa siku lengo ni kuwa na chaguzi huru, haki na zinazoaminika na sio vinginevyo. Kwa hiyo tutachukua wajibu wetu wa kiongozi, tutachukua wajibu wetu wa kusema na wananchi, lakini tutachukua wajibu wetu wa msingi wa kuhakikisha haya yanakwenda kutokea ili taifa hili lisitumbukie kwenye hatari, kwa sababu kinachotokea hapa ni Chama cha Mapinduzi kucheza na hali iliyoko kwa taifa hili. Kila tunapofika kwenye uchaguzi, wao wanajificha kwenye kona ya kusema kwamba wapinzani ndio wavurugaji wa amani, wapinzani hawaitakii mema nchi hii. Lakini wananchi mmeona ni nani asiyeitakia mema nchi hii? Tumeona vituo vilivyojaa polisi, tumeona wasimamizi wa uchaguzi wanavyoingia na kura feki vituoni, tumeona watu walivyopigwa, viongozi wanafukuzwa, tumeona ukandamizaji uliokithiri. Kwa hiyo ni dhahiri shairi kwamba Chama cha Mapinduzi, hii amani inayoimba, huu uongozi ambao walijivika wenyewe 2020 baada ya kupoka uchaguzi, hawautendei haki, hawasimami na nchi hii, hawako tayari kuleta mabadiliko ya kweli ya kidemokrasia kwenye nchi hii. Sisi tutaendelea kutimiza wajibu wetu kama chama cha siasa makini, chama kiongozi, chama ambacho kitaonyesha uongozi kwenye kila nyanja kwa jambo moja tu: kudumisha demokrasia ya nchi yetu, kuhakikisha wananchi wanapata haki zao za kidemokrasia, kuhakikisha tunakuwa na chaguzi huru na haki na zinazoaminika. Kwa hiyo hilo ndilo tunawaahidi Watanzania Na watu wote ambao wanapenda maendeleo na demokrasia ya nchi yetu. Swala lingine ni kuhusu mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa. Mimi naomba nisiwe msemaji wala nisijibu alichokisema, lakini sisi tumeshiriki kwenye uchaguzi. Huu ni mrejesho wa vyama vilivyokuwa na wananchi vilivyoshiriki kikamilifu kwenye uchaguzi na yaliyotukia kwenye uchaguzi. Sijui tathmini yake inatokana na nini, lakini ninategemea kwamba baraza hili litawaita vyama na litapokea mirejesho kutoka kwa vyama. Kwa hiyo kwa sasa naomba mpokee hichi kinachotokana na chama cha ACT Wazalendo, tulichokiona, tunachosimamia na maelekezo tunayotoa kwa watu wetu, wanachama wetu, wapenzi wetu na wote ambao ni wapenda demokrasia katika nchi hii. Sisi tunaendelea kuwaambia huu utakuwa ni mchakato, kwa sababu tunaendelea kupokea matokeo na hii ni taarifa yetu ya awali. Maelekezo tunaotoa kwamba wanachama wetu wasitoe ushirikiano kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wametangazwa kuwa washindi bila uhalali katika uchaguzi huu. Viongozi wetu wengine wanaendelea kuapishwa. Kwa hiyo tutakuwa na matamko mengine baada ya tathmini na kuendelea kutoa maelekezo ya kina kwa viongozi ambao tayari wameapishwa wafanye nini wanapoendelea na kazi hiyo ya kuongoza wananchi.